For our country.
Football Kenya Federation Premier League returns today. Yes, we've been waiting for this for closer to 1 month, and the league is finally back. I wanted to take a look at the fixtures that we have on the cards today and tomorrow, and the matches that have been postponed. Now, 12 times the Kenya Premier League champions Tusker will be in action today against the Sofapaka at the Kenyatta Stadium, and then Posta Rangers will be hosting Bandari at still the Kenyatta Stadium in Machakos. KCB will be taking on Kariobangi Sharks at Police Sacco Stadium in Nairobi, and then Bidco United will be in action against Shabana at Thika Stadium in Thika. That is all action for Saturday. On Sunday, we have three matches on the cards. Ulinzi Stars will be in action against Murang'a at the Ulinzi Complex, and then Mathare United host FC Leopards at the Dandora Stadium, and finally Mara Sugar will be taking on Kakamega Homeboys at the Awendo Stadium. Now, there are two matches that have been postponed. This is because Police and the defending champions of the FKF Premier League, that is Gor Mahia, have CAF commitments. So Police was supposed to play Nairobi City Stars, and FC Talanta was supposed to host Gor Mahia. So the two games will not be played. They have been postponed to a later date. Now, that is about the fixtures. But I want us to focus on Tusker FC, 12-time FKFPL champions. And their coach, Charles Okere, says that they are ready to hit the ground running so that at this time they can win the league. Remember, they came close last season, but not so close to win it. So they are ready to make amends. And I want us to listen to Charles Okere and the captain, that is Charles Momanyi.
Since week 1 up to week 6, we have been planning the way we are going to approach our first match. We have played a series of friendly test matches, and so far so good. And I can say that the boys are really positive to play the first match of the FKFPL season. So as at now, as you can feel the mood behind me, everybody is trying to show the competitiveness in each and every position. So this is something that is very motivating to both the players and also to the technical team. Well, the new players have adapted quite fast and they are very impressive. Everybody is fighting to earn a position in the team. So far so good, and each and everyone, I believe, given an opportunity, will give the maximum that he was brought here to do. Well, I can say that you can be new in a team, but you're not new in football. So each and every, the person that is going to adapt quickly to our playing philosophy and style, I believe that is the one that is going to earn the position. So we have given an equal opportunity to both the new and the old players. So everybody should fight for his position.
Okay, pre-season tumekuwa na pre-season poa. So tunakubali management walitupeleka outside the country. Tumekuwa na good results huko. So tunataka tukali hiyo results mpaka hapa tukianza ligi na hii game ya Sofapaka. So I hope mafans tutawapatia kitu. Yeah. Imekuwa poa, that is why nasema management wametupeleka at least penye tuna support kama team tukiwa pamoja nao wageni ndio tujue fulani ana behave hivi. So tumecheli poa. At least wameonyesha wako na level moja na nini venye Tusker inataka.
Let's move away from Football Kenya Federation Premier League and we take a look at what is happening here in Romania. It's all about Europe Day football. Kobala and Highway Secondary Schools are the ones who won the Kenyan tournament, and they got a chance of coming for a football camp here in Romania. They have been here for close to 8 days now. They have a few more days before they wrap up the camp. And I got a chance of speaking to some of the youngsters on how the experience has been. Remember, it's summer here in Romania. So some are saying that because it's summer and the sun sets late, they've had difficulty sleeping, but they say the whole experience has been wonderful and they are hoping to take back what they've learned and imitate it into their game and probably become better next season. Remember, Highway are the national champions when you talk about school games, and they're saying what they've learned here, they're going to translate that into their game, and next year they wanted to retain the title.
Training imekuwa poa hizi siku tumekuwa huku, tumetrainishwa na ma international coach, wametrain poa, tumelearn more kutoka kwao.
Wewe kama goalkeeper, ni nini ile ambayo umelearn kutoka kwao? Maanake niliona ulikuwa na train pale na au macoach na plus wale players wengine ambao ni wakubwa sana kukuliko.
Nimelearn Mi kama kipa nimelearn ball handling, kuchukua cross za juu na kutokea nini ball za chini one on one na strike.
Ile game ya kwanza ulikuwa unaona itaenda hivyo vile mlishinda? Wewe kwanza ulifungwa bao 3 first half.
Yeah.
Ulikuwa unaona mtapiga recovery?
Hapana.
Kwa nini?
Juu hiyo timu ilikuanga, yani walikuanga wanapiga piga pass haraka haraka, si hold ball sana kasi sisi, but bahati mzuri tukapiga comeback ya 5-4 tukawin hiyo match.
Na sasa mkirudi Nairobi, ni nini ambao unaona mtaenda kuwork on alafu ndio mremain kama national champions?
Tunaenda kwa kia sana sana kona na set pieces na kudefend kona, juu tulifungua bao ya kwanza na kona.
Na sasa kama nyinyi national champions, of course pressure iko kwenu. Watu wanaona mmekuja hapa, mmepata exposure. Unaona ni kama kutakuwa na pressure mkirudi sasa, mkiingia season nyingine?
Next year kutakuwa na pressure juu kila shule zinataka kutubeat ndio watengeneze nini CV kwao, juu si ndio national champion, so kila shule zinataka kutufunga.
Na la mwisho, labda ukaambiwa ubaki hapa, unaweza baki?
Nabaki juu itakuwa experience poa kwangu. Pia academy hapa nimeona si mbaya, ni mzuri, wako na facilities, kila kitu iko sawa. So mimi nikiambiwa nibaki, hata si city, nabaki tu.
Experience imekuwa fine. Ni vile tu saa kumekuwa na joto, jua imekuwa kali, alafu saa hapa hivi mwangaza inaisha saa 2, yenye imekuwa tofauti na huko kwetu, tumezoea kuona mwangaza inaisha 6. Na pia chakula zao ni experience fiti sana juu ukiangalia huko Kenya tumezoea sana kukula ugali, lakini venye tu sasa tumekuja huku tumepata chakula different. Mimi naye imeni affect juu hiyo duration imekuwa long sana, hadi time ya usingizi pia imekuwa shortened kiasi. Unalala usiku, asubuhi unashtukia tu imefika, lakini ile usingizi bado uko nayo, lakini zoezi pia unafaa kuingia bado.
Na experience ya ball.